Kwa jina naitwa Matson Chagulilo. Ni katika maisha tunafanya kazi za mikono. Kazi kubwa ambayo inanifanya kila siku ipite ni kazi ya mikono. Kazi za vitu vya nyumbani, kwa mfano ufumaji wa vikapu, utengenezaji wa vitu vya kuwekea sukari kutumia vifuu vya nazi, pamoja na uuzaji wa kahawa, hasa ya kahawa inayotoka kwenye hii milima yetu ya Usambara. Kuna kahawa nzuri sana katika hii milima ambayo wageni wengi wakija wakijaribu kupata hiyo kahawa inawafanya waone kabisa kuna kitu kipo kizuri katika hii milima ya Usambara. Na kahawa hii kwa hapa Lushoto mjini ipo sehemu mbalimbali, lakini sehemu ambayo inajulikana zaidi inayopatikana hii kahawa ni hapa Asante Cafe. Asante Cafe iko hapa mtaa wa Hazina Lushoto mjini, na watu wengi wanapenda kuja kutembelea hapa kwa ajili ya kupata kahawa na kupata mazingira ambayo yatamfanya ajisikie yuko nyumbani, kwenye mazingira ya nyumbani. Unajua tunakwenda sehemu nyingi, lakini tunapata mazingira ambayo unakuta kuna vitu vingi, lakini ni vitu ambavyo vya nje. Sisi tuna vitu vya nyumbani. Kama unaweza kuona zaidi, tuna vikapu ambavyo vinatengenezwa hapa, tuna vyungu, tuna hiyo kahawa, tuna vitu zaidi na zaidi ambavyo unaweza pia ukaona. Tunapenda kuwakaribisha watu wote ambao wako nje na ndani ya Tanzania kuja kuona vitu gani ambavyo tuna ofa. Vile vile kwenye upande wa vitu vya kitamaduni, vitu vya kinyumbani, ningependa kutoa ushauri au kushirikiana na mawazo tofauti ya jamii kwamba tungependa kuchukua vitu vya kwetu zaidi, matumizi ya vitu vya kwetu. Kuna vikapu vinatengenezwa na wazee. Asilimia kubwa ya wasusi wa vikapu au majamvi katika nchi yetu ni wazee, ni watu ambao umri umekwenda. Sisi wengi vijana tumeacha hizo, tunakwenda kununua vitu ambavyo vimetoka China, Dubai, wapi. Lakini ingekuwa vyema kupata vitu vya nyumbani, kuwasapoti hawa wazee na kuona kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo wao wenyewe wamerithi kutoka kwa wazee wao. Waliona thamani ya vitu vinavyofanyika na wazee wao, na sisi ambao tuko kwa kipindi hiki ingekuwa ni vyema pia kupata vitu hivyo ili kupata kuwapa nguvu zaidi hao ambao wamepita. Na tunapata muda wa kuvipata sisi, yani tunazungumzia kupata ile taaluma ya ususi wa hivyo vikapu. Itakuwa ni vyema ikawa kama maktaba, sisi vijana tukawa kama maktaba ya kutunza hiyo elimu ya kuwapa wale ambao wanakuja, na hao pia watawapa wale ambao wanatarajiwa kuja. Ni moja ya maktaba ya elimu ambayo sisi tunaweza tukapata. Sio tu vikapu, kuna majamvi, kuna matumizi ya kahawa yetu ya asili, kahawa ambayo wengi wanaokwenda kwenye supermarket wananunua ile kahawa hiyo, lakini ambayo sio bora kutokana kwamba imepita kwenye vitu vingi mpaka kuja kufikia mtumiaji. Hii ni kahawa ambayo iko vyema zaidi, iko bora zaidi, inapatikana hapa kwenye hii milima, iko na njia ya asili, inatumika njia ya asili kuandaa hiyo kahawa. Tunakaanga kwenye vyungu, tunatwanga kwenye vinu na tunachemsha kama ilivyo. Kwa hiyo ni vyema kutembelea kwenye milima ya Usambara, kupata vitu, kujua Wasambaa wanaishije. Nazungumzia utamaduni, kuna vitu vizuri. Mimi mwenyewe sio mzaliwa wa hapa, lakini nimekuja mpaka leo naishi hapa. Kuna vitu vizuri kwa kweli. Hata sio kusema kwamba watu waje kuishi, Lakini watu waje tu kutembea, kwa sababu yote ni Tanzania. Tanzania ni moja, sisi ni wamoja. Kutembeleana ni kujua watu wengine wanaishije, na tunapeana knowledge, yani elimu kwa kutumia kutembea. Nafikiri ni kitu kizuri, tunawakaribisha sana. Unaweza kuona vitu mbalimbali ambavyo pia viko hapa, ni sanaa za mikono, ni nzuri, zinavutia, unaweza ndio.